Habari njema. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 41 anasema, laiti ungelijua hata wewe siku hii ya leo yapasayo amani, yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Laiti ungelijua, laiti ungelijua. Ni Yesu anasema, laiti ungelijua mambo yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa. Ziwa la moto limefichwa machoni pako, sehemu yenye madhara imefichwa machoni pako. Laiti ungelijua mambo yapasayo amani, ungekiri leo, ungeokoka leo, ungetubu leo. Mpokee Yesu leo, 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 mpokee Yesu leo. Hautakuja kuhubiriwa na malaika duniani, hautakuja kuhubiriwa na Yesu duniani. Ametutuma kama watumwa, ametuagiza kama watumwa kwamba kila mmoja afikirie toba, kila mmoja afikirie kuokoka, kila mmoja afikirie kuacha dhambi. Ziwa la moto aliloliandaa, ila ni fumbo, ila ni fumbo. Watu wangejua baada ya kifo wanaenda wapi. Watu wangejua baada ya kifo wanaenda wapi, ila ni fumbo, ila ni fumbo. Ndio maana Yesu anasema laiti ungelijua, laiti ungelijua. Lakini sasa yamepita machoni pako. Maaskofu wanakufa, wachungaji wanakufa, washirika mbalimbali wanakufa, wanasema kwa kweli huyu alikuwa ni mhubiri, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa kweli Mungu amempokea. Laiti wakalijua kipimo cha kule na kuelekea mwanadamu sio kipimo cha mahubiri, sio kipimo cha uimbaji, sio kipimo cha muonekano wa nje. Kipimo kiko ndani. Laiti ungelijua, laiti ungelijua, laiti ungelijua, laiti ungelijua, lakini sasa yamefichwa machoni pako, yaani ni fumbo. Ungelijua mbele yako kilichopo, usingetamani hata kuachika na kuolewa tena, usingetamani, usingetamani hata kufanya umalaya, usingetamani. Yamefichwa machoni pako, ni fumbo. Watu wanamsifia Mungu tu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye huruma. Ungeelewa watu wanavyokufa wanakokwenda. Wanaweza wakafa watu milioni 1 waliookoka, hata wapagani sasa waliookoka, ila wanaoingia mbinguni hata 20 hawafiki. Ukaguzi wa mbele ni mbaya. Hayuko malaika anayekagua, hakuna mzee anayekagua, hakuna mtu anayekagua. Mkaguzi kwenye lile geti ni Yesu wa Nazareti. Laiti ungelijua, laiti ungelijua, hata mnaofanya umalaya basi yamefichwa, yamefichwa. Mnaofanya dhambi kwa sababu yamefichwa machoni penu, yamefichwa, ni fumbo, ni fumbo. Mpokee Yesu leo, mpokee Yesu leo, mpokee Yesu leo. Kubali kuokoka, kubali kuokoka. Dhambi unazozifanya ni fumbo. Umefungwa, hujajua kwamba usiku wa leo Yesu anaweza akasema unaondoka. Sasa shida sio kuondoka, shida ni kule unakokwenda baada ya kuondoka. Ni fumbo. Hata hivi mnavyofanya umalaya, hamjajua kinachofuata mbele yako. Mnafikiri watu wakufa wanapumzika, unakuwa umetua kwenye airport ya ziwa la moto. Maisha bila Yesu ni fumbo. Fanyeni sana umalaya, maana ndio kizazi ambacho kimelemewa. Yesu hakusema kizazi cha ulevi, akasema kizazi cha uzinzi. Kizazi kimelemewa na uzinzi. Ni fumbo, ni fumbo. Subiri ufe, utazijua siri za Mungu. Wewe leo fanya umalaya, toa uchi wako, toa uchi wako, litoe mwili lako, Heri ukutane na shetani kuliko na Mungu. Maana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 Yesu anasema muogopeni yeye yule awezaye kuangamiza mwili na roho hadi kwenye jehanamu. Maana yake yeye ni zaidi. Maisha bila Yesu. Alafu mnasema Mungu ana huruma. Nani? Wewe piga sana umalaya, badilisha wanawake, badilisha wanaume. Maana ndio mlipolemewa hapo. Vijana wa baba, wa mama, mabinti, hakuna watu walicholemewa kama uzinzi. Lieni na wanyama hadi wapate joto, lakini sio wanadamu. Wanadamu mmekuwa wachafu. Wanadamu mmekuwa wachafu. Wanadamu mmekuwa wachafu. Tutaona, wewe subiri ufe. Tena uzuri wa kifo, akisema utakufa baada ya miaka 50. Hata dakika hii unatoka tu unajikuta yule ambaye tulikuwa naye hapa amekufa. Aha, umeenda kukutana na kamanda, umeenda kukutana na amiri jeshi, umeenda kukutana na simba wa Yuda. Sasa usiombe ufie dhambini, ndio utajua siri za Mungu. Ni fumbo yamefichwa machoni pako. Amani iwe kwenu. Amen.